Madini.com. Picha linaanza.
True story, Jerusalem ni jiji ambalo ni kiini cha mgogoro usiopoa Mashariki ya Kati kwa sababu ni sehemu muhimu kwa dini tatu kubwa duniani, na tuliwahi kukuletea kwa nini. Ambacho unatakiwa kukijua, Jerusalem haijatajwa hata mara moja kwenye Qur'an. Imetajwa mara 660 kwenye kitabu cha Wayahudi na mara 146 kwenye Agano Jipya. Msikiti wa Al-Aqsa uliopo Jerusalem unakadiriwa ulijengwa kati ya 685 CE to 715. Mtume Muhammad alifariki Juni 8, 632 AD. Ulijengwa baada ya kifo chake wakati wa utawala wa Waarabu. Ninavyosema CE ni kifupi cha Common Era, ikimaanisha miaka iliyofuata baada ya mwaka wa kwanza hadi leo. Inatumika kama AD, yani Anno Domini. Na ukisikia BCE ni kifupi cha Before Common Era, inatumika pia badala ya BC, yani Before Christ, yani miaka ya kabla ya mwaka wa kwanza tangu tumeanza kuanza kuhesabu miaka kwenye Bible. So kwenye Bible tukisikia jina la mji mtakatifu wa Kanaani ambalo limeelezewa ni eneo la kuanzia Jordan hadi bahari ya Mediterranean. So Wapalestina wa sasa wakiwemo viongozi wanadai asili yao ni Wakanaani. Hata hivyo, historia inaonyesha Wakanaani walitimuliwa na Waisraeli miaka hiyo ya karne ya 13 BC, na wachache waliobaki walijichanganya na kufanana na Waisraeli kitamaduni. Wapalestina wengine wanasema asili yao ni Philippines, yani Wafilisti, ambao ni watu kutoka Kreta, moja ya visiwa vya Ugiriki ya miaka hiyo. Nadhani Wafilisti tunawakumbuka kwenye Bible. Jina lao la Wafilisti linatokana na jina la Kiyahudi linalomaanisha wavamizi. So Wafilisti walipoivamia Israeli karne ya 12 walikutana na kitu chenye ncha kali kutoka kwa Syrian na baadaye wakavamiwa na kutawaliwa na utawala wa Babylon. Baada ya hapa walipotea kwenye vitabu vya historia kama jamii yenye kiki kuzungumziwa. So Wapalestini walipata jina la nchi yao Palestine kutoka kwa Wafilisti. Then mwaka 135 AD ndo Roman Empire ikavamia Jerusalem na kutaka kupoteza kabisa memory ya Waisraeli na tempo lao likabomolewa ili kufuta kabisa connection yao, ikabidi wakaipa jina Syrian Palestine. So Wapalestini ki DNA wanashare na Iraq, Syria, Saudi Arabia na Jordan. Kifupi hawa ni Waarabu. Wapalestina si jamii, ni jina la nchi ambalo humaanisha ardhi iliyovamiwa. So kifupi sana, Israeli wanadai tulikuwa hapa kabla, na Wapalestina yani Waarabu wanadai tumekaa hapa kwa muda mrefu. Unadhani solution ni nini hapa?
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com.